Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nadhani yale maswali ambayo watu wengi tulikuwa tunajiuliza sana, hivi ukiwa pale WCB Wasafi, ukiwa msanii chini ya record label hiyo ya Wasafi, kila dili ambalo linakuja basi analichukua Diamond. Majibu tutakuwa tumeyapata baada ya Mbosso Khan Mbosso Mshedede kulamba dili nono la kuwa ambasada au balozi wa maziwa kampuni ya Tanga Fresh. Amekuwa ambasada au balozi wa maziwa ya Tanga Fresh. Sio kitu kidogo kwa kweli, ni kitu kikubwa sana kwa wasanii wako wengi sana. Ukihesabu idadi ya wasanii ambao wanapatikana hapa nchini Tanzania wako wengi sana, lakini Tanga Fresh wameona Mbosso anawafaa au Mbosso brand yake ni kubwa kiasi kwamba inaweza kutangaza maziwa hiyo ya Tanga Fresh na yakawa makubwa nchi nzima. Sio kwamba sio makubwa, yale maziwa yananywewa sana, yamekuwepo miaka na miaka. Sasa watu ambao wanapatikana kaskazini, pwani na sehemu nyingine kadha wa kadha nchini Tanzania wamekuwa wakiyatumia siku nenda siku rudi, na wamemkabidhi brand Mbosso Khan Mbosso Mshedede aiendeleze. Watu wengi tulikuwa tunajiuliza kwa nini kila dili ambalo linaenda pale basi Diamond Platnumz ndo linamfikia. Wengine tunaona chali, kuna kitu gani? Au ndo sheria ya Wasafi? Majibu nadhani tumeyapata sasa. Sio sheria ya Wasafi, lakini makampuni mengi yanavyoenda pale yanakuwa yamemtarget Diamond Platnumz. That's why madili mengi wanakuwa wanampa yeye, ila makampuni mengine sasa ambayo yanajiongeza yakifika pale basi inabidi yawatafute na wasanii wengine pia. Kama Tanga Fresh wameona Diamond ana madili mengi sana, so ili wameona wampe Mbosso Khan Mbosso Mshedede. Kuna la Rayvanny pia linakuja, as well as Zuchu pia huenda linakuja, Lava Lava na wasanii wengine wa pale Wasafi. So Mbosso bana right now ni ambassador wa maziwa ya Tanga Fresh. E bana, mtazama hapa the way ambavyo alipewa balozi huo leo hii, au alitangazwa kuwa balozi wa kampuni hiyo leo hii pale Hyatt Regency. Jina langu naitwa Middle Simba.
Hasa sisi ambaye tuna watoto wadogo. Kubwa sana watoto ndio wangapi? Okay. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe. Kulikuwa na baadhi ya maswali zamani kwa sababu mbona WCB ubalozi ni Diamond, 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 Diamond. Nashukuru kwa leo tunaonyesha tunafungua mlango mwingine na wasanii wengine wa WCB wanafanya kazi, na wiki ijayo tutatangaza balozi mwingine ambaye anatoka WCB pia msanii, na hii ni kuonyesha ni jinsi gani nafasi zipo kutokea katika lebo ya WCB, na tunashukuru sana ushirikiano wenu media, kwa sababu nyinyi ndio mlikuwa mnatupa changamoto sana, kwa sababu nakuja wakati wa maswali nauliza mbona wasanii wengine wa WCB hawawi mabalozi wa brand zingine ila ni Diamond tu peke yake. Tunashukuru sana kwa zile changamoto mko mnatupa, mko mnatumiza vichwa sana kiukweli. Bila nyie nadhani vitu vingine visingefanikishwa. So nawashukuru kwa hilo, kwa kututia changamoto kwa hizo. Asanteni sana na asante sana Tanga Fresh kwa kuliona hilo na kuona opportunity hiyo, na nadhani kwa nafasi ya Mbosso na ladha za nyimbo zake zinafikisha palipo maziwa yenu yatapofika, kwa sababu ni msanii ambaye ukiacha Diamond ni msanii ambaye amepiga show Madagascar na ni msanii wa WCB ambaye kafanya show nyingi Komoro hata kuliko hata Diamond mwenyewe. Nadhani maziwa yenu yatapata nafasi kubwa sana kama mnafikisha kule, basi matangazo yenu yatafika vizuri sana kule. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo na asanteni sana, tuendelee.
Basi naomba kwa nafasi hii tumkaribishe Mbosso aweze kuzungumza kwanza kabla hatujafikia suala la kusaini mikataba.
Habari za saizi, na imani wote mko salama. Awali kabla ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya njema. Nimeamka vizuri nikiwa na furaha bashasha tele. Nimefurahi pia kukutana na viongozi wangu leo hapa, na imani tunaenda kufungua milango mingine mikubwa zaidi na zaidi. Lakini pia niwashukuru ndugu waandishi wa habari wote ambao Mlikuwa na shughuli zenu pengine, lakini mmeacha na mmekuja kusikiliza leo Bwana Mbosso katuitia kitu gani. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana sana kwenye kazi zenu, maana bila nyinyi kuwepo hapa sidhani kama kungekuwa na haja ya sisi kuandaa hiki tunachokiandaa leo. Kwa hiyo nawashukuru sana waandishi wa habari wote wa media mbalimbali. Tatu, ningependa kuwashukuru Tanga Fresh. Hili ni kubwa sana kwa sababu wasanii tupo wengi sana, tunaimba vizuri, tunafanya vizuri, tuna fan base kubwa, lakini mpaka wamemwona Mbosso manake kuna kitu wamekiona ndani yangu. Nashukuru sana kwa nafasi hii, ni kubwa mno, na iheshimu na naahidi nitaifanyia kazi kweli kweli. Mbali na hivyo, kwa haraka haraka
Kata maiki na mimi niko.
sheshe sheshe tuwekee fundi mitambo nani atuwekee sawa hapa, nani amezima kabisa.
Endelea, endelea.
Okay, sawa. Mbali na hivyo, nirudishe tena shukrani zangu za dhati kwa Tanga Fresh kwa sababu kwa haraka haraka tu nimeenda kujaribu kufuatilia tangu kuanzishwa kwa Tanga Fresh mpaka kufikia leo kuna zaidi ya miaka 23. Tanga Fresh imeanzishwa mwaka 1997. Ukizungumzia 97 manake mimi nina miaka miwili hapo. Sio kama unanielewa. Kwa inajitosheleza kabisa kusema kwamba maziwa Tanga Fresh ni maziwa bora kwa sababu yana muda mrefu sana. Sidhani kama kuna aina ya maziwa ambayo yana muda mrefu kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukiachilia hivyo, kama nilivyokuambia mimi umri wangu na Tanga Fresh, yani naweza nikasema yamenilea, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Ni maziwa ambayo nayajua tangu nakuwa, kuanzia napata akili timamu mpaka leo hii. Kwa hiyo labda ningewashauri ndugu zangu waliokuwa majumbani, waliokuwa wanatuangalia muda huu au watopata bahati ya kuangalia interview na mahojiano haya kwamba maziwa Tanga Fresh ndio maziwa pekee ambayo unaweza ukanywa na kuboresha afya yako kwa hakika. Sio tena unakunywa maziwa paka waambiwe eti umekula sumu. Bwana mtu kanywa sumu na sio hivyo. Kunywa maziwa kwa ajili ya kutengeneza afya yako. Mbali na hilo lakini naweza nikasema pia Tanga Fresh ni maziwa, sio tui jamani. Kwa hiyo tunatakiwa tuanze kunywa maziwa. Kuna kunywa tui na kunywa maziwa. Tanga Fresh ni maziwa. Kwa hiyo kama kuna mtu sasa hivi anakunywa kunywa tui tui mtaani, wacha kunywa tui. Hamia Tanga Fresh huko unywe nini? Unywe maziwa. Asanteni sana.
Tukio linalofuata sasa ni kusaini mkataba kati ya Mbosso na Tangafresh pamoja na salamu.
Hapo hapo kati mimi nakuja. Usijali. Ndio bosi bwana mimi. Ah, bosi njoo unajua.
Okay.
Njoo kwanza bosi sign hapa. Sign hapa.
Wapi hapa juu?
Okay. Bwana hapo na sign hapa. Mimi shahidi, mimi sign hapa. Okay, na hivyo hapo hapo tena. Sign hapa. Sign hapa. Sign hapa. Bwana mkataba wako ndugu yangu, ushirikiano, mkataba wako ndio huu.
Kwa ajili ya picha tunaishikaje?
Hivi eh?
Tushike hivi, sio?
Ai, siri yetu kwani hela zinatumwa. Acha haya bwana, shika na hapo. Haya. Bana kabisa. Namba hiyo. Sio mkabidhi vile.
Amsubiri atuambie.
Tukio jingine linalofuatia sasa hivi ni Tangafresh, kuna zawadi ambao wanataka kumpatia Mbosso. Kwa hiyo nafikiri afisa masoko na sisi sasa hivi.
Najua sisi unataka maswali ndio ulichokuja hapa. Utagiwa nafasi ya maswali usijali. Kama umejisogeza mbele kama vipi.
Kinachofuatia sasa hivi tunakaribisha maswali. Tutaanza kwanza kuchukua maswali matatu matatu, alafu yatajibiwa, alafu tutauliza tena kwa mara nyingine.
Bora mnaongea nyuma huko. Maziwa mmekunywa?
Karibu dada pale.
Okay, asante. Mimi naitwa Feti, natokea HMTV. Swali langu linaenda kwa Mbosso au Salamu kwenye hapo sainiji, kwenye kusaini mkataba. Nimeona umepata kumwelekeza tu Bwana Mbosso saini hapa, akasaini. Mbosso, ulikuwa unajua mkataba huu unakuwekea kitu gani?
Of course yes, of course yes, of course yes. Mpaka umeona tumearrange hiki kitu tupo hapa, maanake ni mambo ambayo tusha discuss, tushakubaliana na tushayaona. Haiwezekani eti niwaite waandishi wa habari wote hawa nije kusaini kitu ambacho sina uhakika nacho. Kwa tuko vizuri dada yangu, ondoa shaka.
Nadhani kingine katika jibu lako hilo, ukiniona niko katika kitengo sehemu kama hicho, ujue nishapita mikataba mara 33,262.
Kabisa.
Mimi naitwa Godfrey Jumbo.
Sawa.
Nilitaka kufahamu tu mkataba huu labda unaenda wa miaka mingapi?
Swali.
Mkataba nadhani sio vizuri kusema, lakini naweza kusema lazima mkataba wote tunaofanya hasa kupitia wasanii wetu lazima uwe na kuanzia mwaka mmoja na possibility ya miaka 3.
Jamani, tunapokea kwanza maswali matatu then yanajibiwa. Unapouliza swali, elekeza swali kwamba unaelekeza swali kwa nani, then baada hapo matatu tutajibu, alafu tutaendelea tena. Karibu hapa kaka.
Sawa. Mimi nitakuwa na maswali mawili na yote yanaweza kujibiwa na Salama ama na Mbosso mwenyewe. Okay. Kwanza kwa Salama. Kwa kawaida tukikuona wewe tunajua biashara kama ambavyo umesema. So tutatamani pia kujua Mbosso anakutana na dili ya kwanza kabisa kwa shilingi ngapi kama itawezekana kui disclose. Lakini mbili, wasanii wanakuwa kila siku. Thamani ya Diamond ya mwaka jana ni tofauti na mwaka huu inakuwa. Mnawezaje kukaa kwenye mkataba katikati, as in mkataba labda miaka mitatu, mkaendelea kuivalue thamani ya msanii kadri anavyokuwa? Mbosso anasaini labda mkataba wa miaka mitatu, lakini Mbosso wa mwaka huu atakuwa labda ana value mara mbili mwakani. Dili inaweza ikabaki vile vile kwenye hela labda ndogo na vitu kama hiyo. Mnawezaje kuweka vizuri kwamba tunasaini kwenye mkataba wa miaka mitano, lakini as Mbosso anavyoendelea kukua ule mkataba kwetu bado una thamani na faida?
Okay. Asante sana. Nadhani maswali ni mazuri. Swali la kwanza, kutaja kiwango sio vizuri siku zote. Hata nadhani hata wewe unapomuonga msichana wako hutaki yule mama yako mzazi aweze kujua swala unatoa pesa gani. Unajua hiyo? Kwa hiyo ni vizuri kukeep amount separate. Lakini swali la pili ni zuri zaidi. Nachomaanisha kuwa tunaposema miaka miwili mitatu, unaposaini mkataba mara nyingi lazima uwe na nafasi ya kureview terms every year. Uwe na nafasi ya kureview terms zako na nini ambacho ukiona thamani yako imepanda kiasi fulani, basi una uwezo wa kukibadilisha. Ndio maana ya kureview terms every year. Lakini unaweza kusaini mkataba hata miaka 10, lakini kila mwaka mnakaa chini. Lakini inapofikia kama terms unataka kuzibadilisha, lazima utoe notice 3 months before, miezi mitatu kabla, kuwa unahitaji kureview terms zako. Lakini usipotoa notice hiyo, kumbuka mkataba wako utakuwa automatically umejirenew tayari. Kwa hiyo unaendelea. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwa hiyo tunavizingatia sana. Asante.
Yeah. Okay. Kwa majina naitwa Elizabeth.
Naripotia ni Warafm ya Mtwara. Mimi nilikuwa na swali kwa Tanga Fresh. Kwa nini Mbosso safari hii na sio mtu mwingine? Lakini pia swali jingine kwa Mbosso, kwa meneja yake Mbosso ambaye amekuja kuwakilisha hapa. Katika mkataba huu, je, Mbosso yeye atafaidika kwa asilimia ngapi na nyinyi WCB kwa asilimia ngapi? Kwa maana vipi? Mara nyingi vitu kama hivi baadaye huwaga vinatokea, mambo yakishavurugikana utasikia niliingia mkataba na kampuni fulani, nilitangaza biashara yao, sikupata chochote. Sasa nataka tufahamu naye atanufaika kwa kiasi gani. Asante.
Nadhani Tanga Fresh ungeanza swali lako la kwanza.
Asante sana kwa swali zuri, lakini kabla sijajibu swali hilo niombe ruksa nijazie kwenye lile swali ambalo limeulizwa kwa either Mbosso au Salamu, kwa sababu najua litarudi kwangu baadaye. Labda niwakumbushe ndugu waandishi, tuko hapa kushuhudia mkataba kati ya Mbosso na Tanga Fresh. Mbosso anatoka WCB. Ukiniuliza mimi personally nitakwambia hakuna lebo East Africa sasa hivi ambayo iko strong kama WCB. Lakini hakuna kampuni ya maziwa Tanzania ambayo iko strong kama Tanga Fresh. Kwa hiyo hapa zimekutana taasisi mbili ambazo zote ziko strong. Kwa hiyo hapawezi kuwa na kitu cha ubabaishaji wala hapawezi kuwa na kitu cha bei rahisi.
Kabisa.
Nimesema nilizungumze hilo kwa sababu najua baadaye litarudi tena kwangu. Hatuwezi kudisclose amount, lakini ni kiasi ambacho Tanga Fresh tumeafford kulipa na ni kiasi ambacho Mbosso amelinganisha na thamani yake na ukubwa aliokuwa nao na lebo aliyotoka.
Sawa.
Sasa kwa nini Mbosso? Mbosso ametoka kuzungumza hapa kwamba yeye na Tanga Fresh ni kama wamekuwa pamoja. Lakini ukitazama trend ya kwetu sisi vijana sasa hivi, tumejiingiza kwenye matumizi makubwa ya vitu ambavyo havina faida kwenye miili yetu. Kwa nini Tanga Fresh tumemchukua Mbosso? Kwa sababu tunataka Mbosso awe mfano kwa vijana walio wengi. Lakini pia Mbosso ni kijana ambaye tayari ni mzazi, ambao ni vijana sisi kuna wakati tunamnunulia mtoto energy drink anakunywa, mtoto wa mwaka mmoja, miaka miwili. Kwa hiyo kwa nini tumemchukua Mbosso? Kwa sababu tunataka Mbosso azungumze na kundi la vijana ambao wengi wetu ndo sisi tuko hapa, kwa sababu sisi wengine ni wazazi wa leo na wengine ni wazazi wa kesho.
Sawa.
Kama tunataka kujenga taifa lenye afya na taifa la kuchapa kazi, lazima tuinvest kwenye vijana. Naamini nimelijibu swali hilo.
Asante sana. Nadhani kwenye swali lako la pili, naomba nyuma tusikilizane huko, kwa sababu ili swali baadaye mtakuja kuliuliza alafu tutasumbuana, maana mna kutengeneza story ambazo hazina mwelekeo sometimes zinatengeneza nzuri, sometimes zinatengenezea majungu, sometimes zinatutengenezea faida, which is ndo tunashukuru media zinatusaidia kukua. Unaambiwa kila habari nzuri na habari mbaya zote nzuri. Kwenye swala la kusema swala la mkataba ambalo litakuja kuleta nini kati ya Mbosso baadaye, mimi nadhani hili linatokana na tamaa. Ukimwona mtu anakuja analalamika kwa kadhulumiwa hiki na hiki, natumai hapa watu wote tuliokuwepo hapa, kuna baadhi wana own media zao hapa hapa, kuna wengine hawa own media zao. Nikisema mimi jinsi gani namjua bosi wa Bongo 5 na anavyomjua Yasini, namuona Yasini anapiga kazi kila siku, kila kona yuko Yasini. Ni sawa sawa na vile vile WCB na Mbosso anavyofanya kazi. Kwa hiyo kuna makubaliano mwanzoni kabisa. Sijui kama Yasini ushaenda kwa bosi wako labda mimi napiga kazi sana, mbona unilipi kama ninavyotakiwa? Mbona unapata hela nyingi? Kwa hiyo inatokana ni vile vile makubaliano ya mwanzoni ambayo mnakubaliana toka mkataba wako wa kazi unapoingia ndivyo unavyotakiwa ufanyike.
Sawa.
Nadhani tuache tamaa na tubelieve kitu ambacho ukitaka, na utapata opportunity nyingi sana katika maisha yako ukiwa unaridhika unachokipata. Mimi nadhani ndio hivyo. Sijui kama nimejibu sawa.
Shukrani sana Salamu. Mtu mwingine mwenye swali? Yasin.
Okay. Swali langu linaenda kwa Mbosso, naitwa Yasin. Mbosso, kwanza hongera kwa hii deal.
Asante.
Huenda ikawa ni deal yetu ya kwanza kabisa kuwa brand ambassador.
Of course, yes. Of course, yes.
Na hili swali litaenda kidogo kwa Salam ambao ni boss kwenye biashara. Unaielezeaje hii kwako kwenye maisha yako Kama brand yako ya kwanza na ilivyokuja na ulivyoipokea, lakini pia kwa Salam kuna brand nyingi labda zimekuja kutaka kuendorse kwa Mbosso. Mnachukua vigezo gani kwenye mtu ambaye anataka kuja kuwekeza ama kuja kufanya biashara na msanii? Kwa sababu sio kwamba haziji, bila shaka tunajua zinakuja, kwa sababu kuna matangazo mengi yanatokea. Mna vigezo gani ambavyo mnahakikisha kwamba brand hii inaweza kufanya kazi na msanii wetu?
Nianze kidogo. Asante kwa swali zuri, lakini pia awali kabla sijaanza kuongea nilianza kumshukuru Mungu. Nikianza kumshukuru Mungu manake namshukuru kwa hatua kila ninayopiga kila siku. Hii ni hatua kubwa sana na inazungumza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu mimi na mziki wangu kwa ujumla. Ukiachilia hivyo, sio mimi tu. Hii inapelekea picha tofauti pia viongozi wangu kama walivyosema kwamba kumbe vijana wangu wanaweza kupata madili mengi tofauti tofauti na kuondoa zile fikra za watu ambazo zilikuwa zimekaa kuamini kwamba dili zote zinaweza kuwa za Bwana Simba. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hiki kinazungumza kitu kikubwa sana. Pia nawashukuru sana Tanga Fresh kwa kuamini ndani yangu. Asanteni sana.